Chumba cha watoto.
Ah, watoto ndio wanalala huku sasa.
Hiki ni chumba cha watoto, lakini watoto wa kike.
Oh.
Watoto wa kike ndio wanalala hapa. Hii nafasi unayoiona hapo ndipo tulikuwa tunafugia kuku.
Ah, kwa hiyo hapo wanalala kuku wanafugwa hapa.
Wanafugwa hapo kuku, alafu hapa tunawekea mbuzi.
Okay.
Hapa tukishawekea mbuzi, hapa kuna baki sehemu pale tunawekea ng'ombe. Ng'ombe wale bado humu humu, ng'ombe ambao hawajawa wakubwa.
Humu humu ndani. Wale wa ya kijiji cha Makumbusho jijini Dar es Salaam. Nyuma yangu unaona ni umati wa watu ambao wamejitokeza katika eneo hili ikiwa ni siku ya tatu la tamasha la makabila kutoka mkoa wa Kigoma. Wamekaa kuanzia Oktoba 11 na leo tunazungumza Oktoba 13 wakionesha tamaduni za makabila mbalimbali kutoka katika mkoa wa Kigoma. Jambo TV tumekuwa hapa siku zote tukikuonyesha katika maeneo tofauti nyumba zao za asili, vyakula, ngoma na vitu vingine kadha wa kadha. Leo mapema asubuhi tumepita katika maeneo tofauti, hasa katika nyumba nyingine za asili, ngoma kushiriki, lakini pia kujionea hali halisi katika maeneo haya. Nini hasa ambacho wanakizungumza kuanzia ngoma za asili zenyewe, nyumba za asili, lakini pia hata wakati mwingine asili yao na makabila yao yanatokea wapi hasa. Kuna baadhi ya makabila tumeambiwa yako Kigoma, lakini asili yao ni Kongo kama vile Waluha.
Mimi kwa jina naitwa Margaret Lucas Shakasha. Nipo hapa kama mama wa nyumba hizi za kisasa. Hizi nyumba ni za tangu zamani, tangu mwaka 61 zipo hapa zimejengwa. Kwa hiyo hizi nyumba ni tumekuja kama maonyesho ya kuonyesha nyumba za zamani tulizokuwa tunaishi. Wanaishi baba, mama wa zamani
Wa kabila gani?
wa kabila ya Waha.
Waha.
Kabila ya Waha ndio walikuwa wanaishi katika nyumba hizi.
Na nyumba hizi zina sifa gani hasa?
Nyumba hizi zina sifa ya kutunza kila kitu, joto ipo, haina baridi wala haina joto, ipo katikati. Lakini ukikaa ndani utasikia raha yake. Utasikia ni nzuri kabisa.
Tangu mmekuja hapa, kwa namna gani watu wanakuja hapa kwa ajili ya kupata elimu ya kile ambacho mnakitoa kama Waha kwenye tamasha hili?
Hapa tunatoa elimu kufuatana na nyumba hizi ambazo tulikuwa tunaishi zamani wakati bado tuko mabinti au tuko wa baba na mama.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni nyumba ya familia kabisa.
Hii ni nyumba ya familia, baba, mama na watoto wanakaa humu.
Wanakaa humu.
Kupika tunapika humu humu, kulala humu humu, tunatunzia mbuzi humu, kuku humu humu na ng'ombe humu humu.
Na unalionaje tamasha hili tangu ulipokuja? Manake mnatuonyesha tamaduni za Waha.
Yaani tamasha hili limekuwa la mfano, ni zuri sana, linapendeza na limekuwa na shamla shamla kubwa sana.
Basi tukaone ndani kukoje.
So, karibuni ndani.
Kwa hiyo sasa hapa utatuonyesha chumba kimoja na chumba kingine.
Nitawaonyesha vyumba vyote mtaviona tu.
Ehe.
Na hapa ni sebule, tuseme kama sebule. Hapa ni mahali pa kukaa. Wakati mama anakaa anapika, lazima akae kwenye mlango.
Hapa sasa.
Hatukuwa na viti vya kukaa.
Okay.
Sisi tulikuwa tunakaa kwenye mlango hapo, na hapo ni jikoni, na chungu hicho hapo kipo hapo.
Kwa pale ndo watu wanapika sasa.
Ehe, ndio wanapopikia hapa.
Okay.
Sasa
Huku tunaweza tukaenda au bado kuna
huku ndio tungeingia kwanza, maana ndiko kwenye chumba cha baba na mama.
subiri watoke basi kwanza, subiri watoke.
Haya.
Au tunaweza tukaenda huku tukarudi huku, au huku ndio huko.
Huku ni chumba kingine.
Basi tuanzie huko afu tutarudi huko.
Huku ni chumba kingine. Haya, twende huku.
Ili tuwape nafasi hapa. Kuna giza.
Sasa hiki ni chumba cha watoto.
Ah, watoto ndio wanalala huku sasa.
Hiki ni chumba cha watoto, lakini watoto wa kike.
Oh.
Watoto wa kike ndio wanalala hapa.
Huku ni kwa maana yake ukiona kimetengenezwa kwa staili kwa ajili ya watoto wa kike tu.
Kwa ajili ya watoto wa kike tu. Sasa unaona kuna nafasi. Hii nafasi unayoiona hapo ndipo tulikuwa tunafugia kuku.
Ah, kwa hiyo hapo wanalala kuku wanafugwa hapa.
Wanafugwa hapo kuku, alafu hapa tunawekea mbuzi.
Okay.
Hapa tukishawekea mbuzi, hapa kuna baki sehemu pale tunawekea ng'ombe.
Ng'ombe wale bado humu humu, ng'ombe ambao hawajawa wakubwa, wale wadogo, wale ndama bado ni wadogo wadogo.
Humu humu ndani. Wale wadogo kama ndama fulani
Kwa hiyo ndio tunawaweka pale. Wakishakuwa wakubwa basi tunajenga zizi nje.
nje. Kwa hiyo kumbe Waha nao ni wafugaji kabisa.
Ni wafugaji, wanafuga kila kitu, kuku, mbuzi, bata, ng'ombe, yani chochote kile wanafuga chochote kile.
Sasa watoto wa kike wanakaa hapa, watoto wa kiume walikuwa wanalala.
Watoto wa kiume wana nyumba yao ambayo ndiyo hiyo ndogo iko hapo, utakwenda tutakwenda kuiona.
Kwa ajili ya watoto wa kiume. Sasa tuende kwenye chumba kiko cha mama na baba.
Haya, tunaingia huko kwenye chumba cha baba na mama sasa.
Bado tuko hapa tunajaribu kujifunza kuhusu kabila la Waha na idadi kubwa. Ukitazama kinachoelezwa ndio ambacho kina uhalisia.
Sasa sasa tunapaona hapa
Naam. Hapa juu.
haka tunakaita kwamba ni kadari kakutunzia vyakula.
Vyakula.
Haka tunatunzia vyakula. Kwa mfano tumepika, tumekula sasa. Tumeshamaliza kula, chakula kimebaki, tunaweka hapa juu.
Ndio. Iko hapo ndio kinatunzwa hapa.
Tunatunzia. Au kama kuna chakula kingine ambacho haujapika au unatarajia kukipika siku nyingine, unaweka kama hivi tulivyoweka hapa.
Hapa ndo kama hapo umetoa kama mfano sasa.
Kwa mfano sasa tunaweka hapa sasa tunatunzia.
Okay.
Nikitaka kupika nachukua nakuja kupika hapo.
Unakuja kupika hapa.
Sasa tunatoka tunaingia huko sasa.
Kitanda cha huki ni kikubwa sana.
Hiki ni kitanda cha baba na mama.
Hiki sasa.
Hiki ni kitanda cha baba na mama. Baba ndio wanaishi hapa, mama analala kule, baba analala hapa. Baadaye sasa kama kutakuwa na shida itakao kumetokea nje, lazima kutakuwa na lungu. Lungu hilo hapo. Baba anapoamka hilo hapo, silaha yoyote kama ni upanga, kama ni lungu, maana zamani tulikuwa tunatumia marungu.
Oh, kwa huku lazima kuwe na lungu. Okay. Kwa maana ikitokea shida yoyote au ukisikia labda watoto kwa na lazima utoke na hii
Kwa hiyo atoke na hiyo kujihami.
kujihami. Okay.
Kwa hiyo anatoka na hiyo anaenda kuangalia kule nje ni kitu gani kimetokea.
Twende kwenye nyumba ya watoto wa kiume.
Leo twende kwenye hiyo nyumba sasa.
Bado tunaangalia kuhusu kabila la Waha. Kwa nini sasa watoto wa kiume mlikuwa mnawaweka nje?
Kwa sababu tulikuwa tunawatenganisha, si unajua tena mambo ya baba na mama, huwezi kukalisha mtoto wa kiume na mtoto wa kike sehemu moja. Lazima uwatenganishe, watoto wa kiume wakae sehemu yao, watoto
Kwa hiyo watoto wa kiume angalau walikuwa wanaona wanaweza wakakaa kwenye kibanda kidogo sasa. Ndio hiki.
ndiyo hiki.
Okay.
Karibuni.
Asante sana.
Hapa sasa ndiyo nyumba hii ya watoto wa kiume.
Huko za
Sasa hii nyumba hii ya watoto wa kiume mnakuwa na watoto wawili watatu. Sasa mtoto wa kiume mmoja akikuwa akitaka anakwambia wewe baba kama nataka kuoa.
labda mnaweza kawa na watoto wa kiume wawili au watatu.
Au watatu. Sasa mmoja akitaka kuoa lazima mjenge nyumba nyingine sasa ya tatu badala ya hii.
Ya tatu hiyo sasa. Hatakiwi kutoka nje ya nyumbani hapa.
Mnajenga tu pembeni kama pale, anaoa mke wake na familia yake wanaishi pale.
Wana
Humu wanabaki wale watoto wa kiume wengine ambao
wengine tayari kuoa.
hawajawa tayari kuoa.
Ile kule inajengwa kama ipi sasa? Ndo kama ile kule.
Inajengwa kama hivi hivi.
Okay.
Kama hivi hivi ilivyo hivi.
Tamaduni hizi zipo sasa hivi zinaendelea kule Kigoma.
Huku Kigoma sasa hivi si ndio maana tumezivunja, ndio maana tumefanya kama tu makumbusho ili watu wajue kwamba zamani, asili ya zamani tulipokuwa bado huu unani haujafika sasa huu wa kujenga majumba ya
Utandawazi wa majumba sasa hivi.
sasa ya kisasa. Ndio maana tumeonelea kwamba tuweke maonyesho haya ili watoto nao wajue kwamba walianzia wapi wazazi wao na wameishia wapi.
Nikushukuru sana bibi yangu.
Asante na shukuru.
Asante.